Tuambie namna ambavyo mmeingia leo kwenye mkutano mkuu wa mwaka ambao wana Simba ni jambo ambalo hapana shaka mnalisubiri kwa ajili ya kujadili mambo yenu ya klabu yenu.
Ya, tumejipanga vizuri. Mimi kama mwanachama nipo live tayari hapa ndani ya Julius Nyerere. Nategemea mengi makubwa na mazuri kwa sababu ukizingatia ni mkutano wetu mkuu, mkutano wa mwaka, na pia ni mkutano ambao una mambo mengi ya kwenda kujadili humu ndani. Kikubwa na kiu yangu nione ni kitu gani kwanza kipo ndani ya kitabu chetu, I mean katiba. Nijue, nafikiri leo ndo source kuu na ndo kitu ambacho kila mwanachama na shabiki anataka kujua. Katiba yetu imebadilishwa, ni kitu gani na gani ambacho kimeenda kuchange huko ndani ya katiba. Kwa hiyo kikubwa ni kufika, kuona, kusoma, kutafakari na sisi kama wanachama kujua hii katiba au nini yetu hii inaenda kufanyika nini, na sisi tujue tunatoa maoni yetu na ushauri wetu kwa upande upi. Yeah.
Ni rasimu ambayo kila mmoja amekuwa na maoni yake tofauti. Kwako wewe mawazo yako namna gani kwenye rasimu hii ambayo leo mnakwenda kujadili?
Mawazo yangu mimi cha kwanza ni kuiona na kuisoma kwanza. Siwezi kutoa maoni wakati sijaiona na kuisoma. Lakini nitakapoiona na kuisoma nitakuwa ninajua ni sehemu gani naweza nikachangia au nikasupport mimi kama mwanachama, kwa sababu nina haki na ninastahili kabisa kuichanganua, kuipitia, kuitafakari na pia hata kuidiscuss kidogo na kujua mimi kama mwanachama ushauri wangu ni upi. Kwa hiyo kikubwa kwanza nifike, nisome, nitambue. Nione katika katiba yetu ni kitu gani kimeongezeka, ni kitu gani kimebadilika. Lakini sina imani mbaya sana kwamba kuna kitu kitakuwa tofauti sana, kwa sababu naamini wanasheria wetu wapo vizuri waliotengeneza katiba hiyo, lakini pia klabu yetu inavyoenda hakuna mengi makubwa sana ambayo yanahitaji kwenye kubadilika au mistake yoyote ile. Kwa hiyo tufike tuione, alafu tujue maoni yetu sisi kama mwanachama yako upande gani.
Wewe kama mwanachama, pengine kuna jambo ambalo ulikuwa unatamani libadilike kwenye uendeshaji wa klabu?
Mimi nafikiri kama mwanachama nilikuwa natamani klabu yetu ifike mahali nayo iweze kujitegemea. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye vipengele vya kuangalia ni vitu gani vifanyike ili Simba iweze kufikia mahali inakuwa inajitegemea yenyewe kama yenyewe, bila hata kama kuna wadhamini, lakini pia hata yenyewe inaweza kusimama kama Simba. Lakini mwisho wa siku sina imani mbaya kwamba hayo mambo yatakuja kufanyika. Mpaka sasa hivi tulipofika hatuko kwenye hatua mbaya, ni mwendelezo tu. Nafikiri viongozi wetu wako makini, wapo imara. Ni swala tu la kuongeza ile maana halisi ya nguvu moja na kuona ni kitu gani kinaenda kufanyika ili kusudi hata tunapopitisha katiba hii tuwe tumeadhimia kwa maana moja. Tusiwe tunatoka hapa mwisho wa siku mwingine anaongea hili, mwingine anaongea hili. Mambo kama hayo nafikiri kwa wakati huu mimi sitotamani tena yatokee. Simba kauli mbiu yake ni nguvu moja, na nguvu moja hiyo ni kuanzia kwenye masuala ya kikatiba, masuala ya kijamii, masuala mpaka ya timu ndani na nje ya uwanja. Nafikiri sina shaka na chochote kitaenda kutoka tofauti na hivi.
Moja ya vitu ambavyo mwenyekiti wa kamati ya maboresho ya katiba alizungumza ni kuona namna gani wanaiweka wazi nafasi ya mwenyekiti wa klabu. Maana inaonekana kama imefichwa hivi, mwenyekiti wa klabu ambaye anatoka upande wa wanachama, nafasi yake inaonekana haina nguvu sana kwenye katiba iliyopita. Ili kwako unalizungumzia?
Nafikiri hiyo itakuwa ni kiu kubwa na chachu kwetu sisi wanachama. Nafikiri kwenye Simba yetu nguvu kubwa inatakiwa iwe kwa mwenyekiti upande wetu sisi wanachama. Lakini kama inavyozungumzwa kwamba nguvu yake inakuwa imefichwa, lakini nguvu hii itakapokuwa wazi, yeye mwenyewe atakuwa na ile mustakabali wa kuzungumza na wanachama muda wote, wa kuamua kitu gani nifanye mimi, kwa sababu ile Simba ni ya wanachama pamoja na kiongozi wetu tuliomchagua sisi. Na ukizingatia katika masuala ya mabadiliko, upande wa wanachama tuna asilimia 51, upande wa mdhamini ana asilimia 49. Kwa hiyo nafikiri nguvu kubwa inatakiwa kuwa upande wa mwenyekiti wetu. Hiyo itakuwa kwa upande wetu sisi imetupa nguvu na morali zaidi. Tunatamani kuona mwenyekiti wetu tuliomchagua sisi anakuwa na ile nguvu ya kusimama, kuzungumza na hata kuamua katika klabu yetu, kuona ni kitu gani kifanyike ili timu yetu iweze kusonga mbele. Lakini sio kwake tu, lakini pia ule umoja wa viongozi wote kwa pamoja. Tunahitaji kuona ile nguvu ya viongozi. Hatuhitaji kuona matabaka kwamba hii Simba sijui ni ya mwenyekiti wa wanachama au hii Simba ni ya mwenyekiti wa bodi. Hivyo vitu vinakuwa mpaka sisi vinatutatanisha, ndio maana kunakuwa na matabaka yale mawili, huku kuna kundi hili na huku kuna kundi hili. Nafikiri huu ndo muda mwafaka, au siku hii ya leo ndo siku maalum ya kwenda kuvunja yale matabaka. Tunatamani kuona Simba halisi ya nguvu moja inakuwa ni kitu kimoja. Tunakuwa katika uongozi, katika timu, mpaka sisi mashabiki. Na kusudi siku zote sehemu kukiwa kuna baraka au riziki, kukiwa kunazungumzwa lugha moja, nafikiri hata mafanikio huwa yanajisogeza yenyewe taratibu. Kwa hiyo nafikiri tutafika mbali kwa maana halisi ya ile nguvu moja. Tuwe na umoja kwanza, tujue kitu gani tunakifanya na kukitengeneza kuanzia viongozi wa juu mpaka kwetu sisi ngazi ya wanachama. Nafikiri tutakuwa kuna kitu fulani kinakuja kupendeza hapo mbele. Simba itakuja kusimama yenyewe na kujitegemea, na sisi tutakuwa tu ni kama watu ambao tunaisupport hapo nyuma.
Kwa sasa kwa inavyoonekana hususan kwenye matumizi ya fedha ni kama wanachama bado hawajaelewa fedha zinatoka kwa bodi, fedha zinatoka mfukoni kwa Mo Dewji au fedha zinatoka kwenye uongozi wa klabu kwa maana chini ya mwenyekiti. Unaona sasa kuna haja ya kuweka utaratibu uwe sawa, ijulikane fedha zinazotumiwa na Simba mfano kwenye usajili zinatoka upande gani?
Mimi nafikiri hilo kwetu sisi wanachama ni haki ya kulifahamu na kulijua, kwa sababu klabu yetu inaendeshwa kitaasisi na taasisi yote ile lazima iwe na protokoli zake, na masuala ya fedha ni swala ambalo linaweza likavuruga muda wowote ule, lakini mwisho wa siku tukawa tunatambua sio kujua mishahara ya wachezaji, sio kujua nini. Tunachotakiwa tu kutambua sisi kama wanachama ni klabu yetu kwa mwaka inatengeneza mapato kiasi kadhaa, inafanya matumizi kiasi kadhaa. Mimi nafikiri kwa hiyo itapendeza zaidi, tutakuwa tunajua faida ni ipi na hasara pia ni ipi. Unapokuwa na kitabu chako cha fedha kwa stakabali ya mwaka mzima, wewe mwenyewe unaona kwamba mwaka huu nimepata hasara, mwaka huu nimepata faida. Kwa hiyo tunavyozidi miaka inaenda mbele, unajua kwamba mimi klabu yangu inaendelea bali hairudi nyuma. Lakini tukiwa hatutambui vitu kama hivi, nafikiri inakuwa inatupa hata sisi tabu ya kujua kwamba kuna wakati unaweza ukasema simtaki Mohamed Dewji, lakini ukifikiria mtu mwingine anakuja, yule ndo analipa hela za mishahara. Kwa hiyo unakuja unajiuliza sasa ondoka, mshahara atalipa nani? Kwa hiyo na sisi tungekuwa kweli tumejua kwamba hii Simba inaingiza kipato asilimia kadhaa. Kwenye hii asilimia inafanyika matumizi kiasi kadhaa, lakini baada ya hayo matumizi kinabaki kiasi kadhaa. Hii Simba mdhamini anatupa kiasi kadhaa, lakini katika mdhamini naye atakuwa apate faida. Faida yake labda iko kwenye 1, 2, 3. Kwa hiyo tusikae tu labda umevaa jezi umemtangaza Mohamed Dewji, matangazo labda matatu manne I mean, lakini mwisho wa siku bosi yeye ndo anetoa pesa yeye mwenyewe, klabu inajiendesha. Mwisho wa siku tuna wadhamini wengi, ukiangalia ile bango limejaa lina wadhamini kibao, lakini kila mmoja nafikiri kwenye udhamini huu ana pasenti ambayo anaiwekeza pale Simba, lakini pasenti hiyo viongozi ndo wanajua inafanyika vipi na inafanyika nini. Lakini ingekuwa ni vema hata wanachama tukajua. Unapokuwa mwanachama, mimi nachangia klabu na ukiacha kuchangia klabu naambatana nayo anytime inapokuwa kwenye matukio yake. Kwa hiyo matukio yale mimi mwenyewe natumia pesa zangu, japo ni za kwangu, ni kwa starehe yangu, lakini mwisho wa siku hata na mimi nikiwa najua ile klabu yangu ninayoisupport tarehe 1 inaingiza kwa mdhamini huu, tarehe 3 inaingiza kwa mdhamini huu, kwa mwaka tunakusanya kiasi kadhaa, lakini baada ya makusanyo yale tunapata faida, tunatoa mapato, matumizi, kinabaki kiasi kadhaa. Itapendeza sana.
Bwana, shukrani sana.
Thank you.